Unaambiwa kwa sasa vita kubwa za watani wa jadi Simba na Yanga imehamishiwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo wote wawili wanatamba na mazoezi yao ambao wanayafanya ikiwa na maandalizi ya msimu wa mwaka 2021/22. Simba na Yanga wote wameweka kambi nchini Morocco na kila mmoja akitamba na kuonesha yale ambayo wanayafanya. Hawa ni Simba, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2020/21. Tazama namna ambavyo tambo zinaendelea. Hashtag yao ni nguvu moja. Pascal Wawa akiwa na mshikaji wake mwingine mpya. Hashtag yao ni nguvu moja. Shomari Kapombe wanakuambia mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya yanaendelea. Hii ilikuwa ni Agosti 18. Mbali na hiyo pia Simba wamepata pigo, ni pigo kwa familia nzima ya michezo Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu kipa wao namba 2 Beno Kakolanya amepata msiba wa kuondokewa na mama yake Eva Mwakyuse. Simba imetoa pole kwa Beno Kakolanya na pia imeweza kumpa ruhusa ya kuweza kuondoka nchini Morocco ili aweze kujiunga na msiba wa mama yake mkoani Mbeya. Pole Beno Kakolanya, pole familia ya michezo, pole Tanzania. Na vita ya usajili bado inaendelea. Kumbuka kwamba leo Simba walitambulisha kiungo mpya wao, wanasema box to box midfielder mwenye kipaji na uwezo mkubwa kutoka nchini Mali, anaitwa Sadio Kanoute. Sadio mwenye miaka 24 sasa ni mali ya Simba. Ni leo Agosti 20 Simba waliweza kumtambulisha kiungo huyo. Wakati Simba wakitamba na nguvu moja, ndugu zao Yanga pia hawajakaa kimya. Yanga nao pia wanaendelea na mazoezi kama ilivyo ada, kama kawaida. Unaambiwa gumzo siku ya Agosti. Gumzo kubwa siku ya Agosti 19 kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii ilikuwa ni kuto kufanya kwa mazoezi kwa kiungo wao Tonombe Mukoko, kwa kile ambacho kilielezwa kwamba anahitaji kuondoka. Basi Yanga hawakukaa kimya, walikuja na kujibu namna hii. Kwani kuna habari gani mjini? Amka kutoka usingizini. Ticha Mukoko Tonombe ni mwananchi na anajiweka sawa kuja kuwapa furaha wana Jangwani. Hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Wakachia na picha za Tonombe Mukoko. Huyu hapa.
Mazoezi kama kawaida yanaendelea. Wanakwambia mapambano ya kujiandaa na msimu mpya yanazidi kushika kasi. Hashtag timu ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko. Ikiwa ni muda mfupi umepita baada ya Simba kumtambulisha Kanoute, Yanga nao hawakukaa nyuma, walimtambulisha beki wao kitasa Yannick Bangala, na wao hashtag yao ni ile ile, Yannick Bangala is now green and yellow. Hashtag timu ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko. Hii ni vita ya watani wa jadi katika mitandao ya kijamii, wakiwa pamoja wanajibizana na wote wameweka kambi nchini Morocco. Tusubiri na tuone, kwa sababu msimu wa 2021 2022 unakaribia kuanza. Nani ni nani na nini kitatokea? Hili ni swali ambalo litajibiwa na wananchi pamoja na timu ya Simba ambao wao wanasema wana watu.